Karibu tena ndugu mtazamaji, la pia naweza nikasema kwamba hii ni fahari ya kujivunia sisi kama wa Afrika. Ni kwamba taarifa ambayo tuko nayo kutoka katika nchi ya Burkina Faso katika majarida tofauti tofauti, lakini pia na online TV ambazo zimeweza kutoa taarifa kuhusiana na Ibrahim TRAORE. Kinachoendelea ni kwamba magaidi ama waasi kutoka katika nchi tofauti tofauti wameweza kuivamia nchi ya Burkina Faso, na kwa taarifa unaambiwa zaidi ya waasi 55 wapo katika nchi ya Burkina Faso. Na kizuri zaidi ni kwamba picha unazoziona na aina ya picha ambazo tayari zimeshaonekana kabisa kwamba ni wazungu na asilimia kubwa, yani kama unavyoweza kuona hao ni wazungu walioweza kuingia katika nchi ya Burkina Faso. Na bila shaka sio jambo la kushangaa sana, ni kwa sababu tu ya vile ambavyo Ibrahim TRAORE ameendelea kuwa ni kama icon wa Afrika na nchi ya Burkina Faso, kutokana kwa hivi sasa kwamba kumekuwa pia na wimbi la baadhi ya wazungu kwenda katika nchi ya Burkina Faso kusaka tonge, tena kwa kupitia thamani ya dhahabu, yani kutumia madini ya nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi wazungu wamekuwa wakijipendekeza sana katika nchi ya Burkina Faso. Ukweli uko hivyo na ukweli acha uwe wazi. Kwa ni taarifa ambayo tayari Ibrahim TRAORE iliweza kumfikia kwamba kulikuwa na ugeni na tena waliweza kwenda katika nchi ya Burkina Faso kwa muda tofauti tofauti. Yani inawezekana na isiwezekane. Yani inawezekana kwamba hawa watu wakawa wanajuana na inaweza isiwezekane kwamba watu hao wasio wanajuana. Yani kila mmoja akawa ameenda kwa upande wake kutengeneza shobo ili mradi kupata kile anachokihitaji. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitoa ushauri sana kwamba ni wakati wa Ibrahim TRAORE pia kujitahidi kuweka mipaka katika nchi ya Burkina Faso, lakini pia kuangalia na kuchagua aina ya watu ya ambao wamekuwa wakijaribu kuinteract na nchi ya Burkina Faso, kuangalia na kuchagua watu gani wa kuweza kuwa karibu nao, lakini pia ni watu gani pia wa kuwa mbali nao, kwa sababu ni swala ambalo pia sidhani kama ni swala zuri hata ingekuwa kwa nchi yetu Tanzania kuona pia wimbi linaendelea kuwa kwa kasi kwamba wazungu wanaendelea kuja kwa wingi. Unaona kabisa kwamba kitendo cha wazungu kuja Tanzania ama kwenda katika nchi fulani, manake kuna jambo na pia kuna kitu ambacho wanaamini kwamba wanaweza kakipata. Kwa hiyo kama tunavyoona wazungu wametawala sana katika nchi yetu Tanzania, manake wameona kabisa kwamba kuna impact, yani kuna positive impact ambayo wao wanaweza kafaidika nayo na pia wanaweza wakapata. Kwa hiyo sio source of interaction, ama unaweza ukasema kwamba labda ni kama watalii ambao wameenda kwenye nchi ya Burkina Faso, lakini ule mtiririko wa taarifa ambazo imeonekana kabisa kwamba pindi wanaposhuka katika uwanja wa ndege wa nchi ya Burkina Faso, taarifa si zinachukuliwa kuanzia picha, lakini pia na chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ni moja ya picha ambazo zimeshachukuliwa katika uwanja wa ndege na ni picha ambazo zimesadikika kwamba kumekuwa na wimbi linaloendelea kwa kasi kwa wazungu kwenda kwenye nchi ya Burkina Faso, na imekuwa ni ghafla, haikuwa hivyo kwa rekodi za nyuma, lakini tokea Rais Ibrahim TRAORE aingie kwenye utawala, yani wimbi limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima utashtuka na kuona kwamba kinachotaka kuendelea ni jambo ambalo huenda likawa limepangwa, ama kila mmoja akawa anaenda kwa kutumia maslahi yake binafsi na aweze kupata kile anachokitaka. Hii ni Hatuboi Media kama kawaida, tukutane kwenye uwanja wa kutoa maoni, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.